Masomo ama shuleni baada ya kukosa ada ya shule hiyo, kulazimika kujihusisha katika ndoa. Irene aliyekuwa kati ya wanafunzi bora darasani mwake alilazimika kuolewa na familia yake licha ya kukuwa na ndoto za kufaulu maishani. Miaka 21 baadaye, fursa ya kuendeleza ndoto yake imetimia na kuamua kurejea shuleni pamoja na watoto wake. Nushin Mungasia anatuletea taarifa hiyo.
Inahitaji ujasiri kurudi darasani baada ya kusitisha masomo na kuwa nje ya shule na pia kuazimia kushughulikia mahitaji ya shule na ya familia. Irene sio tu mwanafunzi mwenye umri mkubwa shuleni mwake ila ni mfano wa kuigwa ambaye hadithi yake imewatia moyo wanafunzi wengine. Kutana na Irene Chebet mwenye umri wa miaka 39, mama wa watoto watano na mwanafunzi katika chuo cha mafunzo ya udaktari huko Teso Kusini. Alifanya mtihani wake wa KCSE mwaka wa 2002 na kufaulu kwa kupata alama ya B akitamani kuwa daktari, lakini ndoto zake zikazimwa kwa miaka 21.
Mimi nilimaliza shule mwaka wa 2002 nikapata gredi ya B plain, na nilikuwa na sana ni pursue any medical course, lakini kwa sababu ya wazazi wangu hawangeweza kunipeleka niweze kuendelea na ni pursue my passion, nikaweza kukaa nyumbani kama mama msichana yote kawaida. Niliweza kupata mume nikaolewa.
Kwa kukosa elimu, Irene alilazimika kuwa mke wa nyumbani na wakati mwingine kufanya kazi zisizo za mapato ili kukimu mahitaji ya watoto wake watano.
Mimi ni mama watoto watano, wavulana watatu na wasichana wawili. Nimeweza kulea hao watoto wakienda shule. Ilifika mahali nilikuwa natamania sana kuwa daktari baada ya kumaliza kidato cha nne.
Fursa ya kutimiza ndoto zake imeibuka baada ya mradi wa hazina ya NGCDF kauntini humo kujenga chuo cha mafunzo cha udaktari katika kijiji chake. Na baada ya kuomba nafasi aliweza kupata ufadhili wa masomo katika taasisi hiyo, na hapo ndipo safari yake ikaanza na ikawa ya kutia matumaini kwa wengine.
Nilipo